Kipindi hiki hii ngoma imeshindikana kwa sababu wana CCM wanajua kazi inafanyika CCM na hakuna maisha ya kazi ya maendeleo kwa Watanzania nje ya CCM. Kwa hiyo waliposubiri wagombea wa CCM walioanguka, ikawa mtihani, hata walioanguka wamebaki CCM. Lakini tarehe 29 tuko pamoja pale na wenzetu huku na kule, kwa sehemu za kudonoa donoa wako pale na wao na fomu, lakini fomu za kukamata na kurudisha, lakini wapo. Hapo ndipo ilipoanza mizengwe kati ya tarehe 29 mwezi Oktoba mpaka tarehe 4 ya mwezi Novemba. Wenzetu kama kawaida huwa ni watu ambao wanatoka haraka sana kueleza liko tatizo, ili wawe wao watu wa mwanzo kusema iko Nongwa. Wakasema jamani, tumetekwa, ofisi zimefungwa na mambo mengi mengi tu hivi. Lakini ofisi hizi sisi pia tumekwenda kuchukua fomu, ziko wazi, tumepewa huduma. Wakati mwingine tulikwenda tukarudi, tukaenda tena. Wale ambao kwenye Chama cha Mapinduzi mchakato wa rufani ulifanyika wa ndani wamechelewa kidogo, wengine walikuwa tarehe 30, 31, wengine tarehe 1, wengine tarehe 2. Ofisi zipo, lakini wenzetu wanasema wao wakienda hazipo. Tukasema hapa kuna kitu kinaanza kutengenezwa, lakini tumeshiriki na nitawaonyesha kwa ushahidi. Mwanzo walitaka kuonesha ya kwamba ili zoezi kwa kweli limeshindikana kwa sababu tumeshindwa kushiriki, lakini ziko takwimu hapa ambazo wenzetu wamezisema zinaonyesha walishiriki kwa uwezo wao, ziko hapa, nitawaonyesha leo. Sasa tulipofika sasa hivi tumerejesha fomu. Kuna utaratibu baada ya kurejesha fomu, kuna ule utaratibu wa uteuzi. Baada ya uteuzi kuna mapingamizi, baada ya mapingamizi kuna kamati ya rufaa. Kamati ya rufaa, kwanza kuna mapingamizi, kuna kamati ya rufaa kukata rufaa, alafu kuna uamuzi wa kamati ya kukata rufaa ambao utakao kufanyika kati ya tarehe 5 mpaka tarehe 9. Kati ya tarehe 5 mpaka tarehe 9 wenzetu wakabwaga manyanga kwamba wao hawatashiriki licha ya kwamba fomu wamechukua, wako ambao wameteuliwa, wako ambao hawakuteuliwa, na sisi tumeonesha kwa ushahidi ambao hawakuteuliwa na ambao sisi tuliwawekea mapingamizi kwa ushahidi. Tumeonesha iko fursa hapa ya kikatiba, ya kisheria, ya kikanuni na imefafanuliwa kwenye mwongozo huu. Kakate rufaa, ukionewa dai haki yako kwenye utaratibu. Nenda kwenye utaratibu. Ukifika kwenye utaratibu, ukionewa tena una msingi wa kulalamika. Wenzetu kabla ya kwenda kwenye hatua ya kukata rufaa wakaweka mpira kwa pani, lugha hiyo almaarufu. Sasa kumekuwa kuna matamko kadhaa yametolewa na vyama vyote. Nafikiri mpaka sasa hivi chama cha Bwana Mbowe wamejitoa, chama cha Bwana Lipumba wamejitoa, chama cha Bwana Mbatia wamejitoa, chama cha Bwana Kabwe wamejitoa, lakini pia hata chama cha Hashim Rungwe Spunda naye amejitoa. Sasa ningependa kidogo nimsemee ndugu yangu Bwana Hashim Rungwe Spunda. Huyu mimi sijai kuona uongozi wake wa taifa au angalau kikao cha mkoa kimeketi. Sijai kuona mwenyekiti wake wa mkoa wa Katavi, chama cha Bwana Hashim Rungwe Spunda, sijawahi kuona. Sijawahi kuona hata takwimu za uchaguzi uliopita 2014 nazo hapa. Chama cha Bwana Hashim Rungwe Spunda hakikuwepo kabisa, hakikuambulia kitu kwenye uchaguzi huu, hakikuwa na mchakato wa ndani. Nataka nitolee mfano wa Bwana Hashim Rungwe Spunda na chama chake. Hatukuwaona wakienda.
Kuchukua fomu, hatukuwaona wakienda kurejesha fomu, hatukuwaona wakikata rufaa. Lakini ulipofika muda wa kujitoa, na yeye akafanya mkutano na ninyi wanahabari, na yeye akajitoa. Mimi nikauliza kajitoa wapi? Kwa sababu hakuwepo tangu mwanzo. Lakini najua ni demokrasia, nchi hii ina uhuru wa watu kuzungumza, kuweka mawazo yao hadharani, hata kama ni kwa kujifurahisha tu, na huyu naye amejitoa. Sasa baada ya wamejitoa hivi, wameanza kutoa madai mbalimbali. Na hapa tulisisitiza, tuliitaka serikali kusimama imara kwenye jambo hili. Tulitaka serikali isiyumbe kwenye jambo hili, kwa sababu jambo la kisheria ni jambo la kisheria, kwa sababu sheria tulikubaliana wote, sheria, kanuni, mwongozo, wote tulikubaliana. Ndio maana wote tulishiriki mpaka tukachukua fomu, na kwa idadi zao wameeleza hapa, wote tulishiriki. Mtu akikosea masuala ya sheria, sheria ni msumeno, inakata pande zote. Ukikosea kwenye sheria kwa ujinga wako tu, wala si dhambi, ni kwa ujinga wako. Sheria hainaga huruma. Sisi tunawashukuru sana wana CCM na Watanzania wanaotuunga mkono. Ili tusikosee mambo ya kisheria, tuliwekeza kwenye elimu. Tulitoa semina nchi nzima kwa ngazi zetu za uongozi ambazo zilikuwa zinahusika na uchaguzi huu. Tukasema haitoshi, tukapeleka jeshi la wanasheria na mawakili 1250 kote nchini Tanzania, tukawaweka kwenye ngazi ya wilaya, wakashuka wakatoa elimu na hatimaye wakasimamia zoezi la ujazaji wa fomu. Jambo la kujaza fomu ni la kisheria. Nilitoa mfano siku ile, wenzetu walikiuka karibu masharti yote ya ujazaji fomu, namna ya kuandika majina, namna ya kuandika hati ya kiapo, namna ya kupata mdhamini, namna ya nani ngazi ya chama inatoa udhamini kwa mgombea na mambo kama haya, namna ya kuandika majina sawasawa na jina la kitongoji au mtaa au kijiji kwa mujibu wa tangazo la serikali, kijiji kinaitwaje. Hayo yote wenzetu hawakuwa nayo kwa sababu hawakuwa na mchakato wa uchaguzi, hawakuwa wamejiandaa kushiriki kwenye uchaguzi. Wenzetu walidhani tunaingia tu kwenye uchaguzi, hawakudhani mchakato wa uchaguzi una hatua tatu. Hatua ya mwanzo ni kabla ya uchaguzi, ukidhi matakwa yote ya ngazi ya kabla ya uchaguzi. Hatua ya pili ni uchaguzi wenyewe, utakuwa tarehe 24 Oktoba, na hatua ya tatu ni baada ya uchaguzi. Tukubaliane nani mshindi, tumpe nafasi afanye kazi ya maendeleo ya Watanzania.